Ninakukaribisha katika kipindi kizuri cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo. Leo nakuletea neno la tafakari ambapo somo letu tunakwenda nalo ni kumfuata Yesu. Kitabu tunachosoma ni Yohana Mtakatifu sura ile ya 6, na leo hii tunakwenda kuanza kusoma mstari ule wa 52. Karibu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wangu, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hatakaa ndani. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake, kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba. Kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Hawa watu wamefika mahali sasa tena hawamuelewi Yesu kabisa. Na Yesu anarudia mara ya 4 swala la ufufuo. Anahubiri, anahubiri, lakini anawaambia kuna uzima wa milele, kwamba nitawafufua, nitawaweka katika uzima wa milele. Anajaribu kuwaondoa watu hawa kwenye ile hali waliokuwa wameizoea, na anaendelea akisisitizia kuhusiana na watu kula mwili wake. Na mwili wake tunauona ama tunatazama tukiona kwamba mwili wa Yesu ni neno lake. Ndio ametuachia. Sasa wale watu kwa sababu walikuwa akili zao zimefungwa, wako mwilini, walikuwa wanajua kwamba ni ile kwenda kuchukua kipande kwa Yesu na kuanza kula, kwamba labda sijui auawe ndo aliwe nyama ama nini. Yaani mawazo yalikuwa finyu kwa kiasi hicho. Lakini tunaona kabisa kwamba Yesu amesisitizia sana kuhusiana na kwamba yeye ni chakula. Tangu kule nyuma anaendelea kuzungumza habari ya hii chakula, na anasema kwamba hii ni mara 4 akizungumzia kuhusiana na ufufuo. Anaelezea, anashuhudia, anashuhudia, akimaliza kushuhudia anasema halo, nitakufufua siku ya mwisho utakapokubali kula chakula hii. Lakini sasa tunakuja kutazama kwa nini Yesu alikuwa anaweka msisitizo kuhusu chakula kwamba yeye ndio chakula. Kwa sababu ametupatia neno lake. Neno la Yesu ndio uzima wetu. Neno la Yesu ndio chakula chetu. Ni chakula linaonya, linakaripia, linafundisha, linatusaidia kutuweka mahali ambapo tunastahili kuwa. Ni kupitia neno la Mungu. No. Na Yesu tena akaliweka maji, yani akaweka, akajifana ama akajiweka yeye kuwa ni maji ya uzima, kwamba mtu akimnywa yeye anapata uzima wa milele, kwamba hatasikia kiu tena. Na maana yake ni kwamba neno lake amelifananisha na maji. Neno la Mungu ni maji ya uzima. Una kiu ya nini? Neno la Mungu lina uwezo wa kukata kiu zote ambazo unazo. Wewe unayesema kwamba mimi siwezi kuacha ulevi, sijui nini, nimekunywa miaka mingi, siwezi kuishi bila pombe. Yesu Kristo anakata kiu ya kila kitu. Wewe uliyekuwa unavuta sigara, ambaye umekuwa huwezi kuacha sigara, unashindwa, umejaribu, unashindwa, wewe mwenyewe hutaki. Alafu kitu kingine ambacho kinanishangaza kabisa, wewe unaivuta sigara, kwenye hiyo hiyo pakti unaonunua inakutangazia kifo, inakutangazia kifo chako, alafu wewe unachukua unakula. Sasa Yesu hapa anatangazia watu uzima kupitia yeye, watu wanakataa kumpokea. Lakini wewe unaenda kununua pakti ya sigara inakutangazia kifo chako, unaenda kuichukua. Sasa hebu niambie, hebu tutie mioyo yetu fahamu ya kwamba wewe uliye na kiu, ambaye unapata kiu ya sigara unashindwa kuiacha, na hali unajua kabisa kwamba unatembea na mauti yako Mwenyewe kwamba unajiletea mauti na kusogeza umauti wako ufike karibu. Kama ulikuwa uishi miaka 100, kama ulikuwa uishi miaka 50, unakufa ukiwa bado mdogo ama unakufa ukiwa mapema, kwa sababu sigara ni sumu. Na waliokutengenezea ni kwamba wamelazimishwa na serikali, kwa sababu serikali zinajua kabisa kwamba hichi ni mauti, kwa wakalazimishwa kwamba wakuandikie pale ili ufanye maamuzi mwenyewe. Sasa unafanya maamuzi mwenyewe kwa sababu ukipata kansa ya mapafu, ukipata matatizo kwenye mapafu yako, hautaweza kulaumu mtu yeyote, hautaweza kulaumu serikali kwa sababu yenyewe imekutahadharisha kwenye ile ile pact, wala hawajaificha ndani, wamekuwekea pale juu kabisa. Juzi nilikuwa na mtu mmoja tunafahamiana sana. Tuko dukani, kaona naagiza sigara. Nikamwambia wewe, sasa mbona unakunywa unavuta sigara? Akaniambia navuta kidogo kidogo. Nikamwambia si pact hii, sio una hapa imeandikwa kwamba uvutaji wa sigara ni hatari kwako. Na wewe unakuja duka, yani unatoa pesa zako uenda nunua kifo. Una akili sawa sawa? Wakati Yesu amekuja akasema yeye ni chakula cha uzima na yeye ni maji ya uzima, tena bure. Haulipi hata shilingi. Lakini watu wamekataa uzima, nuru imekuja ulimwenguni, watu wakaikataa nuru, alafu wanaenda kununua kifo. Kwa pesa zako unaenda dukani unanunua. Unanunua pombe kali unakunywa, ikachome mapafu yako, ikachome maini yako. Unanunua sigara unakunywa, ikachome mapafu yako. Sasa kuna mahali pana tatizo kwa mwanadamu. Na tatizo hilo hata hawa watu tunaliona waliokuwa na Yesu walikuwa nalo. Mpaka dakika ya mwisho wao wanaendelea kunung'unika. Hata haya maneno yote ambayo Yesu amesema nao pia sasa hivi. Ukisoma mstari wa 60 anasema, basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Na Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo. Akawaambia, je, neno hili limewakwaza? Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa kutoka aliko kuweko kwanza? Roho ndiyo atiaye uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Unaona sasa, mwanzoni ilikuwa ni wale Wayahudi na wanafunzi kidogo walikuwa na nguvu kwa sababu wako na Yesu. Lakini wameenda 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 wakaona maneno yanaendelea kuwa magumu. Yanaendelea kuwa magumu, hatumuelewi Yesu. Sasa wamefika na wao tena wameungana na wale wananung'unika. Waliofuatana na Yesu, walikuwa wanakula na Yesu, wakati mwingine wanalala na Yesu, walimwamini Yesu pale, wanaenda, lakini walifika mahali wakaona huyu mtu sisi hatumuelewi. Nataka kusema na nini na wewe? Nataka kusema na wewe kwamba neno la Mungu ama wokovu unazungumzwa ama unasema lugha ya rohoni na lugha ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ukienda katika ufahamu na akili za mwilini na kutazama katika mwili, hutaweza kuweza wokovu, utakuia mgumu. Ndio maana nasema kwamba Yesu Kristo kama neno ambaye neno ameliachilia kama maji na kama chakula, lina uwezo wa kukata kiu, ya kukuondoa katika mtazamo wa kimwili. Wewe ambaye uliyeona kwamba nitaweza kweli mimi kuacha uzinzi, haiwezekani. Naona siwezi kwa sababu mimi ni mwanadamu, lakini hayo nayo yawaza ni ya kibinadamu. Ila unapokubali sasa kumpokea Yesu, maana kwamba umle basi mpokee awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, alafu ukae katika neno lake, shika neno lake, tembea katika neno lake, jifunze neno lake, utendee kazi neno, kama anavyosema katika Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 22 anasema kwamba utendea kazi neno unalolisikia. Unapolisikia neno na ukaacha kulitendea kazi, sasa na mtu anajitazama kwenye kioo, alafu kisha baadaye unajiona mimi ndio huyu Helen, alafu huyo unaondoka unaenda zako. Lakini tendea kazi neno lile ambalo unalolisikia, kwamba ndipo pale unakuwa unamla Yesu, kwamba unapolitendea neno ndio unakula kile chakula cha uzima, kwamba chakula cha uzima unakila alafu kinakupa afya. Unapolitendea kazi neno ni kwamba unasababisha roho yako ipate nguvu na ikue na inenepe, kama jinsi unavyolisha chakula cha ugali mwili wako, unavyolisha chakula cha mwilini mwili wako ambao unaharibika mpaka unanenepa, unapata afya. The same katika roho, kwamba roho yako inahitaji kupata uzima, na uzima huo unapatikana kwa Yesu. Ndio hapa ameeleza kama jinsi ambavyo watu walishindwa kumuelewa, hata wanafunzi wake pia wakashindwa kuelewa. Ni kama ilivyo hata sasa hivi kuna watu wengine pia wamempokea Yesu lakini wanashindwa kuelewa. Wanaona kwamba kuna ugumu fulani wa kuacha dhambi, Ndio maana unakuta mwingine pia ameokoka lakini bado anaendelea kutenda dhambi. Anaona kama hivi inawezekana kweli? Haiwezekani. Haiwezekani mtu kuacha dhambi. Lakini nataka kusema na wewe kwamba Yesu Kristo hapa amewathibitishia akisema mara ya nne kuhusu ufufuo kwamba wale watakaokubali kutembea pamoja naye, kufuata, kuambatana naye na kuishi katika mapenzi yake na kula chakula hicho ambacho ni neno lake, kunywa maji ya uzima ambaye ni neno lake, utaweza kupata ufufuo ule wa mwisho. Na ili kupata ule ufufuo unahitaji kumpa Yesu maisha yako. Na sasa hii nataka niombe na wewe, wewe ambaye hujampa Yesu maisha yako, hata wewe ambaye ulishampa alafu kisha maisha yako yakakorogeka ukarudi kwa sababu ya kutokuamini kwamba inawezekana. Leo nataka ujue kwamba inawezekana. Nataka niombe na wewe maombi haya ili basi baada ya maombi haya uwe umeokoka, uanze upya na Bwana Yesu. Funga macho yako hapo ulipo tuweze kwenda pamoja katika maombi haya nitakao kuongoza. Sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mwenye dhambi, leo nimekuja, ninaungama dhambi zangu, ninaomba Bwana Yesu ukanisamehe. Siku hii ya leo na saa hii, naomba Bwana ukafute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Naomba Bwana Yesu ukanipe Roho wako Mtakatifu akawe msaidizi wangu, akanisaidie, akanifundishe, akanishauri, akaniongoze, akanifariji, ili niweze kwenda katika njia ya uzima. Bwana Yesu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu na uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Leo hii naomba neema yako ikanitoshe. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki, maana sasa umeokoka. Ishi maisha yanayompendeza Yesu Kristo, na siku ile ya mwisho Bwana akufufue katika ufufuo ule wa wafu. Neema ya Mungu ikutoshe hadi wakati mwingine. Bye bye.